Mchungaji Meikabi Laizer, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Niko hapa Shinyanga, jimbo la Shinyanga ya Kusini, sehemu ya Kahama Mashariki. Kanisa langu linaitwa TAG Ruaita Mission, ambapo nilifungua hili kanisa mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2013. Nilikuja hapa Kahama kama mishonari kwa kuwa sikuwa na mtu ambaye nilikuwa namfahamu wala sijaitwa na mtu yeyote kwa maana ya upande wa kanisa kuja kuanzisha kanisa, lakini Mungu amenileta kwa njia nyingine, na nilipofika nikaanza kanisa hili kama mishonari, kwa sababu nilianzia kwenye eneo la kule barabarani naitwa Msalabani, karibu na barabara ya lami. Nikaanza kwenye uwazi wa hoteli moja, mama mmoja anaitwa Mama Yunami, nikawa nimeabudu hapo kama majuma matatu. Baadaye Mungu akanisaidia nikapata uwezo kidogo, nikapangisha chumba. Ndipo sasa nilipopangisha chumba cha kuabudia, nikaenda nikaleta familia yangu kutoka Arusha. Mwanzoni nilikuwa mchungaji wa kanisa la TAG mkoa wa Manyara, jimbo la Manyara, wilaya ya Kiteto, lakini baadaye Mungu akanipa wito wa kuja huku Kahama. Kwa hiyo katika chumba kile tulikaa miezi 8 tukiwa tunapangisha, tunalipa, tunafanyia ibada. Baada ya miezi 8 Mungu akatupa nafasi, akatupa uwezo, ndio Mungu akatuleta kutoka barabara kuu kule karibu na Mbulu, tukaja huku eneo linaitwa Mwime. Kipindi hicho Mwime ilikuwa kijiji, ilikuwa hakuna umeme, hakuna maji na hakuna wageni, ilikuwa ni eneo la wenyeji. Lakini Mungu akaniambia nije huku pembezoni. Mwanzoni mimi nilikuwa nahitaji kwenda kufungua kanisa kule mjini Kahama, lakini Mungu akanikataza kwamba anataka nifungue pembezoni huku kijiji cha Mwime. Na ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2013 ndipo Mungu aliponisaidia mimi na familia yangu. Ilikuwa bado hatuna washirika wenye uwezo, tulikuwa na watoto watoto na wanafunzi wa sekondari ya Mwenda Kulima, na Mungu akanipatia fedha nikanunua eneo hili la kanisa kutoka kwa mwenyeji wangu mmoja anaitwa Abdalla Masabo, akaniuzia kiwanja hiki na nikanunua kama familia. Baadaye Mungu akatupa uwezo tukajenga jengo dogo lakini la kudumu lenye uwezo wa kuchukua watu kati ya 40 mpaka 50. Tukaendelea kuabudu hapo tukaendelea kufanya kazi ya Injili tukihubiri neno la Bwana. Na Injili ilikuwa ngumu sana hapa kwa sababu tulikaa takriban miaka 2 ninaabudu tu na familia yangu. Mara anakuja wanafunzi, siku nyingine hawaji, na watu wakawa hawasogelei ibada zetu. Ilikuwa TAG, ukisema TAG haijulikani kabisa TAG ni kitu gani katika eneo hili la Mwime. TAG ilikuwa imejikita mjini tu, lakini Mungu akanisaidia tukaendesha mikutano na Mungu akaendelea kutupatia watu na Mungu akaendelea kupanua kazi yake. Na baada ya miaka kadhaa kupita, basi kanisa likaendelea kuonekana. Mwaka 2016 kanisa likawa limeshaonekana sasa, na kanisa langu ikawa miongoni mwa makanisa Katika sehemu mpya inaitwa Kahama Mashariki. Ikagawanywa Kahama mjini ikawa Kahama Mashariki na Kahama Magharibi, na kanisa langu likapelekwa Kahama Mashariki. Ndio 2016, 2015 mwezi wa 12, na nikawa katibu wa sehemu kwa kuteuliwa, na 2016 ikafanywa uchaguzi kule Dodoma UDOM, nikachaguliwa rasmi kuwa mwangalizi mpya wa sehemu hii ya Kahama Mashariki. Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 12 2016. Na nikaendelea sasa kumtumikia Mungu kama mchungaji wa kanisa hili la TAG Ruaita Mission hapa Mwime, na tukaendelea kufanya kazi ya Bwana. Mwaka 2019 ndipo Mungu akatuonekania na tukapata usaidizi kutoka wa mishonari wetu kutoka makao makuu, kupitia makao makuu wakaja wakatusapoti kujenga jengo hili kubwa kwa kusaidiana na kanisa. Walikuwa na sehemu yao ya kuleta vifaa, lakini kazi ya mikono, kazi ya kusaidia mafundi na kazi ya kufanya shughuli zingine za nguvu kazi ilitokana na kanisa, pamoja na kuwalisha wale mafundi na wageni wazungu waliokuja. Kwa hiyo kazi ya Mungu ikaendelea na mpaka sasa tunaendelea. Mwaka 2021 nikachaguliwa tena kwa awamu ya pili kuwa mwangalizi wa Kahama Mashariki, na nikaendelea kumtumikia Mungu nikiwa mchungaji wa kanisa hili, mchungaji kiongozi na mwangalizi wa Kahama Mashariki. Nataka niwaambie watu wa Mungu wanaonisikiliza na wanaonitazama kwamba kazi ya Mungu inahitaji moyo, kwa sababu nilipofika hapa ni kama nilivyosema, niliabudu hapa miaka miwili nikiwa na familia yangu tu. Hakuna mtu anayesogelea kanisani, hata tukifanya mikutano hakuna mtu anayekuja, hata watoto. Lakini kwa neema ya Mungu tukaendelea kuwepo bila kukata tamaa, na hatimaye leo tunapoongea nina washirika takriban 46 na watoto takriban 24 ambao tunaabudu mahali hapa, na Mungu ameendelea kutupigania. Sasa hivi tunaendelea vizuri, tunamtumikia Mungu kama kanisa la mahali pamoja, lakini pia kama mwangalizi nimepokea sehemu hii ikiwa na makanisa 9, lakini tunapoongea sasa hivi sehemu hii imekwisha kuwa sehemu mbili. Nilifikisha makanisa 16, ilikuwa pa Isaka, tulikuwa nafika mpaka Isaka, lakini ilipofika makanisa 16 ikagawanywa. Isaka ikajitegemea na Kahama Mashariki ikiwa Kagongwa na Mwenda Kulima ikabaki katika kama sehemu. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi ya Bwana na mpaka sasa hivi makanisa tumeendelea kuongeza, na mwaka huu 2023 tumefungua makanisa matatu mapya na kufanya makanisa tena yangu kuwa 15. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji, tunahitaji kusema kwamba Mungu ana uwezo. Mimi nimetoka Arusha nikitokea Manyara, nikaenda Arusha nyumbani kwanza, baadaye nikaja huku kuanzisha kazi mpya ya Mungu. Kazi inaendelea kama mnavyoona, tuna jengo kubwa kabisa lenye kukaa watu 500 mpaka 550 kwa wakati mmoja, lakini hayo yote yametokana na bidii na moyo wa kumtumikia Mungu na imani. Ukiwa na imani watu wa Mungu wataguswa na Mungu atakusapoti, kwa sababu mimi sikutegemea kwamba ningeweza kupata msaada huo kutoka kwa mishonari kupitia makao makuu, lakini walipoona bidii yangu ya kuja mwenyewe huku, nikatoa fedha zangu za familia, tukajenga jengo dogo la ibada, tukanunua kiwanja. Baadaye wakaona kwamba basi huyu anastahili kutiwa moyo zaidi, na nikapewa huo msaada. Ndugu mtazamaji wangu na Wangu, nataka niwaambie watumishi wa Mungu ambao wanaanzisha makanisa katika maeneo magumu, hasa pembezoni mwa mji ambao kuna wenyeji tu, usikate tamaa. Popote ambapo Mungu amekutuma, Mungu yuko tayari kukusapoti kupitia watu mbalimbali. Mimi nimepata msaada kutoka wamishonari kutoka Marekani kupitia makao makuu, lakini pia kutoka makao makuu pia wakatuma pia usaidizi wa kunisapoti kuta. Mpaka leo tunaendelea vizuri na kazi ya Bwana, na Mungu amenipa watu wanaonisapoti, na sasa tunaendelea kuabudu na wenyeji wameendelea sasa kuja kanisani kutumika pamoja nami, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa nataka niwaambie kwamba Mungu ana uwezo. Popote ambapo Mungu atakutuma, usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na mpango wetu, kanisa letu linaitwa Ruaita Mission. Ruaita maana yake ni Rich and Reached Areas in Tanzania kwa lugha ya Kiingereza, yaani fikia maeneo yasiyofikiwa katika Tanzania, na mpango wa kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa, kata, tarafa na miji ambayo haijafikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo na mpango wa kufanya umisheni wa ndani na kuwasapoti wachungaji walio katika hali ngumu, na kuanzisha makanisa katika maeneo magumu na kuwasapoti na kuwasaidia ili kazi ya Mungu isonge mbele. Maana changamoto tulionayo ni kwamba wachungaji ni kama wameachwa, ni kama hakuna mpango maalum wa kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nataka nianzishe mpango maalum wa kuwasaidia wachungaji ambao wako katika mazingira magumu, kuwaanzishia huduma, lakini pia kuwapeleka vyuo vya Biblia na kusapoti hizo kazi mpaka kazi zisimame. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi ambao tayari Mungu amewasaidia, tusijikite tu kufanya maendeleo mengine, lakini pia tusapoti kazi changa, tufungue makanisa na tuwasaidie wachungaji ili waweze kufanya kazi ya Mungu, wasikate tamaa. Mungu awabariki. Karibuni TAG Ruaita Mission. Tuko hapa Mwime ya Makungu na tupo manispaa ya Kahama, nje kidogo ya manispaa ya Kahama, na Mungu awabariki popote ambapo utaniunga mkono wewe ambaye unanitazama. Tuko katika mpango wa umisheni kuhakikisha kwamba wachungaji walio katika mazingira magumu wanasaidiwa kujenga makanisa, kununua viwanja, na nimeanza mimi mwenyewe kwa kununua kiwanja hiki ambacho niko na viwanja vingine ambavyo tumeendelea kununua vya makanisa machanga, na wachungaji tumeendelea kuwasomesha. Na jana tu tulikuwa tunazindua kanisa, tunasherekea mchungaji wangu mmoja kule Isaka ambaye amehitimu chuo cha Biblia, na sisi ndio tumemfungulia kanisa tukamsapoti, na amejenga kanisa na amehitimu chuo cha Biblia, anaitwa Eva Venance. Ni huo ni mfano tu, lakini tuna wachungaji wengi tangu nimefika, wachungaji takriban wamefika sasa 8 ambao wamepita mikononi mwangu kama mwangalizi, aidha wamekuja wakiwa wachanga au wengine nimewaibua kabisa katika makanisa tukapeleka chuo cha Biblia na tayari wanafanya kazi ya Bwana. Wachungaji wenzangu hasa wa TAG, naomba tuwe na moyo wa kusambaza kanisa katika miji ambayo kanisa la TAG haijafika na huduma ni duni. Tuwasaidie wachungaji na tuwatie moyo, na hasa kununua viwanja na kuwapeleka wachungaji vyuo vya Biblia na kuwasaidia wakati makanisa yao ni machanga. Mungu awabariki na karibuni tuungane mkono katika kazi ya umisheni. Kama nilivyosema, kanisa langu linaitwa Ruaita Mission na ni huduma yangu tangu Mungu ameniita mwaka 2002 nilipoanza chuo cha Biblia. Nilipomaliza 2004 pale Arusha Bible College, Mungu akanipa huo ujumbe kwamba nifikie maeneo ambayo hayajafikiwa, na ndio kazi ninayoifanya sasa. Naomba tuungane mkono na mnitumie sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi hii mpya ambayo tunaanzisha. Mungu awabariki. Kama mnahitaji basi kutuma sadaka zenu, mnaweza mkapitia namba zangu au mkaja moja kwa moja Kahama mkaona mpango tulionao na hatimaye tukaungana pamoja katika kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Karibuni Kahama, jimbo la Shinyanga Kusini.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam.
Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.